Picha linaanza, mchizi anamwomba mkewe asiondoke, nisamehe, haitajirudia tena. Kivipi na kwa nini? Kila mara unasema oh, haitajirudia, lakini unafanya tena. Mchizi ikabidi awahi kufunga mlango, maana mtoto wa kike amejaa sumu na hataki kuweza kumuelewa. Akamwahi mama yake ili aje kuja kumwombea msamaha huku, maana mama yake aishi mbali na hapa. Lakini hata mama yake kabla hajaingia ndani anasema nimechoka na hizi tabia zako, na kusisitiza acha huu ujinga, kwa sababu utakuja kupoteza mwanamke bora maisha yako ambaye anakusaidia kwenye kila kitu. Anakushape unakuwa mwanaume bora, lakini wewe uliziki tu. Hebu funga hiyo zipu yako mjinga wewe. Hili ni jambo la kawaida sana kwa huyu mchizi kumuumiza mke wake na kumchiti na kumsaliti na kumtesa nafsi yake katika swala zima la kihisia, na yeye hajali chochote kile, na sijui kwa nini anafanya hivi. I say, movie inaitwa Deal or No Deal, ni ya kwake dada RuthKhadil, na mimi naitwa Seda na hii ni Recaps97. Niachie comment ya motomoto hapo chini kama tuko pamoja wanangu, tuondoke wote. Binti yangu, kikweli huyu mtoto wangu hawezi kuwa chochote wala kukamilika bila wewe. Sasa mama, kama ni kweli au yasemayo kwamba yeye sio kitu bila mimi, kwa nini naendelea kumfumania na marafiki zangu na wafanyakazi wenzangu mpaka na ndugu zangu kila siku? Kwa nini? Baby, nisikilize. Najua uniamini, lakini ukweli nakupenda. Na kama uniamini mimi niko tayari. Sasa twende tukafunge ndoa ya mahakama. Kwa sababu hawa kikweli wamefunga tu ndoa ile ya kiutamaduni, ila hawajafunga ndoa ya mahakama wala ndoa ya kanisani. Basi walimbembeleza sana mtoto wa kike Amy. Mwisho wa siku aliridhia, lakini sura yake inaonekana hana amani kabisa. Yaani nafsi haijatulia kabisa kabisa, machungu bado yapo. Na hili ni jambo la kawaida sana kwa watoto wa kike, ukiwafumania wanaume zao huwa wanasamehe tu kwa kusema nimesamehe, lakini rohoni huwa wanabaki na kinyongo na chuki na maumivu makali sana. Baadaye mama anamuuliza Felix, kila siku huwa unasema kwamba oh, ndoa ya mahakama ili uweze kumtuliza huyu mwanamke, unakuwaga na maana gani? Mama, huo ni mtego kwa wanawake wa kisasa. Wewe unataka mimi niweze kukubali hilo swala? Unafikiri mimi niko serious eti nikafunga ndoa ya mahakama na huyu mwanamke? Ili siku tukija tukigombana achukue nusu ya utajiri wangu? Nani kasema? Kumbe muda huo mchizi anaongea hayo yote, Amy alikuwa kwenye ngazi anasikiliza kila kitu. Kwa hiyo kwa kifupi ameshajua mchizi ana nia mbaya na yeye. Sasa hapa ndipo ambapo mchezo unaenda kuanza. Game on. Huyu ni msaidizi wake binafsi Amy. Anaitwa Patricia. Muda huo mumewe Felix anatoka kuja kumwaga mke wake. Unatoka kwani? Ndiyo, mimi na Ola tuna kikao cha biashara. Nadhani tutachelewa kidogo. Sawa, kuwa makini. Nipigie, nipigie, nakupigia, nakupigia. Ehe. Kumbe na hii mali mchizi anaichapa tena. Na huyu ni mfanyakazi wa Amy, msaidizi wake binafsi. Da, mchizi akomi. Kabla hajafika mbali, simu ya Patricia iliita. Alo, alo, shangazi, unasema? Nafika hapo sasa hivi. Bosi, bosi, mama yangu kadondoka ghafla, ni mguu wake umevunjika. Naomba niwahi. Kadondoka? Ndiyo. Pole. Sawa, unaweza kwenda tu, haina shida, unaweza kuwahi, haina shida. I say, anashuka kwenye ngazi, anatoka nje getini, anatafuta gari, anaingia ndani ya gari, kumbe ni Felix. Kwa hiyo anaondoka na Felix, mchizi anaenda kuichapa hii nyama tena. Da. Bwana, kumbe hayo yote yanatokea, Amy anaona kwenye dirisha. Ameona kila kitu, kajua kila kitu na anajua kila kitu ambacho kinaenda kutokea. Inamuuma mchizi anaenda kumchiti na assistant wake tena. Huu ni mchezo ambao Felix kauanzisha, ngoja tuone kama ataweza kuumaliza. Inauma sana na ilimuuma sana, ila mtoto wa kike kwa kuwa na mpango ikabidi atulie tu. Asubuhi ndo muda ambao Felix anarudi. Amy katulia kama hajui chochote kile, lakini alisikia harufu tofauti kutoka kwa Felix. Akamwambia, unanukia harufu ya maua maua, ni perfume mpya umenunua? Hebu tuone niione jina lake. Mchizi akasema hapana, tulipokuwa tuna kikao kulikuwa kuna garden, kwa hiyo kuna maua mengi sana. Alafu unajua harufu kweli wewe, ngoja nikaoge nibadilishe na nguo, nakuja mke wangu. Amy alitulia, lakini maumivu ambayo alikuwa anayapata rohoni ni makali sana. Patricia, asante sana. Na vipi, anaendeleaje huyo? Patricia amesahau. Unasema? Oh, mama yako. Oh, mama. Ndiyo, si ulisema alidondoka? Anaendelea tu vizuri, anaendelea vizuri, yuko sawa kwa sasa. Patricia alisahau. Wahenga wanasema ukiwa muongo basi una kumbukumbu. Mtoto wa kike hapa namaanisha Amy bosi amehakiki kabisa kwamba wawili jana walikuwa pamoja. Kuna kitu anaweka kwenye kahawa, ni kama unga unga hivi. Na hii kahawa anakuja anampa mumewe Felix anywe.
Na Felix muda huu anawahi kikao cha muhimu sana ambacho kuna mabosi wanataka kuweka mkataba na yeye wa mamilioni na mabilioni ya pesa. Anamsifia sana kwamba mchizi kapendeza. Mchizi anaondoka kwa haraka, lakini Amy anajua kitu gani alichokifanya. Njiani Felix anashindwa hata kudrive, unaambiwa tumbo lina minya, tumbo lina mkurungu, tumbo lina mkurukutua, tumbo lina unguruma, tumbo lina msokota. Anafungua mkanda wapi? Alifosi sana hivyo hivyo mpaka akafika huku ofisini. Baada ya kufika ofisini, tumbo bado linamsumbua. Anajaribu kuongea na hawa Wahindi, sijui Waarabu, sijui nini, anashindwa kabisa kuongea nao. Tumbo linamkorokochoa kweli kweli, ikabidi akimbie kwenda chooni. Kurudi, wageni walishasubiri muda mrefu, ikabidi waondoke tu. Anaona kama ni dharau, anaona kama huyu mtu hachukulii maanani hii biashara. Dili la pesa nyingi akalikosa likaondoka na mbawa zake. Felix aliwahi kurudi nyumbani. Baby, haunifanyii maombi, wewe uniombei wewe, na kama unaniombea basi maombi yako hayafanyi kazi. Maombi yangu hayafanyi kazi kivipi? Kuna nini kwani? Nilipambana hili dili kwa miezi mingi sana, halafu leo nimelikosa eti kisa tumbo linaniuma. Felix anahisi karogwa na watu wake wa kijijini kwao. Kwa hiyo mke wake ilipaswa amwombee, na kama anamwombea basi maombi yake hayafanyi kazi, bila kujua yeye ndo mchawi mwenyewe. Patamu hapa nilisema kwamba game on. Sasa hii ni siku moja baada ya mchizi kupata ugonjwa wa tumbo usioeleweka umetoka wapi na kuhisi amelogwa. Amy anamwaga Felix ambaye yupo kitandani mumewe. Anazidi kuugulia maumivu, anamwambia kwamba kuna kazi anaenda kuifanyia ukaguzi katika kampuni zao. Kuna kampuni ambayo pia ni ya furniture. Kwa hiyo imefanya swala la kuweka furniture katika magorofa fulani, kwa wanaenda kuifanyia ukaguzi na ataondoka na msaidizi wake, namaanisha Patricia. Patricia, vipi ushawapigia watu wa furniture? Ndio bosi. Sawa, hatuna muda wote kwa sababu inabidi tuondoke kwa haraka. Inabidi tuwahi kurudi kwa sababu mume wangu anaumwa sana. Subiri kwanza, subiri. Anaumwa? Ni kitu gani kinamsumbua? Yaani Patricia anashtuka na anashindwa hata kuficha hisia. Ni rahisi sana kumshtukia. Wamefika location na Patricia yuko busy sana na simu. Amy anasema, mbona naongea peke yangu? Na kitu gani ambacho kinakufanya uwe busy? Bosi, eh? Una tatizo gani wewe? Unashindwa kufocus na kazi ambayo mimi nakulipa, alafu unakuwa uko focus na masuala mengine ya simu. Uko sawa? Bosi, nisamee, ni mama yangu, kuna emergency, tafadhali naomba niwahi bosi wangu. Patricia, naomba hilo swala liwe kweli la mama yako. Isije kawa ni wanaume wanakusumbua na unaenda kukutana na mwanaume. Eh? Mungu wangu, Mungu wangu. Ni kweli kabisa jamani, mimi siwezi fanya ujinga wa namna hiyo. Hey, dada muongo huyu. Bosi wake anajua kabisa anadanganya, lakini Patricia akamshirikisha paka Mungu katika dhambi hii na uzinzi huu. I say, Amy baada ya kumruhusu na muda huo akampigia mama yake Felix, namaanisha mama yake mkwe. Akamwambia kwamba mwanao anaumwa sana, naomba uende nyumbani sasa hivi maana mimi niko mbali kikazi. Alikuwa anajua anachokifanya. Alikuwa anajua mama yake atakimbia sana nyumbani, ataenda kuwafumania Felix pamoja na Patricia. Kweli bwana, mama alifika hapa kwa kasi sana na akawafumania katika kitanda cha chumba cha Amy na Felix. Da, mama alilalamika sana hasa kwa mwanae, na baada hapo akamtoa nje Patricia na alimsema sana, alimsema sana, alimsema kinoma noma. Lakini aliogopa kuja kumwambia mkwewe kwa sababu alijua inawezekana mkwewe amechoka, labda anaweza kuja kuachana na mwanae. Lakini kiukweli alimsema sana mtoto wake Felix na alimsema sana Patricia. Hiki ni kitu najua kwenu mtaona kama ni cha kawaida sana, lakini kwangu mimi ni kitu cha tofauti kinoma noma. Hebu tugonge cheers. Ni miezi miwili sasa mume wangu ameifikisha bila kunichiti. I say, Patricia ilimpiga kichwani. Mchizi Felix ilimpiga kichwani na mama aliona aibu. Na ukweli Amy anajua, wote wanajua kwamba mchizi kamsaliti na kamsaliti na huyu Patricia, ila anafanya makusudi kuwazihaki na wote waendelee kuumia kisaikolojia. Haya ni maumivu ya ubongo. Leo Felix anasema kesho asubuhi ana kikao cha muhimu sana. Kuna dili kubwa sana ambayo amelifukuzia wiki nzima, inabidi aende kuisaini na linaweza likalikava hata pesa ambayo aliikosa katika ile dili ambayo limepita. Kwa anamuomba Amy ampikie chakula kitamu, ale awahi kulala, afu kesho Amy awahi kumwamsha. Basi mtoto wa kike alimpikia chakula kitamu kinoma, na mchizi alipokula hiki chakula alienjoy mpaka akapata na usingizi. Baada ya hapo akamletea na maziwa Amy, akampa mumewe kwamba kunywa baba, kunywa, baada hapo uende ukalale upumzike mapema, kesho najua utaenda kufanikisha hilo dili lako. Mchizi alifurahi sana baada ya kunywa maziwa, akapandisha zake ngazi taratibu kwenda kulala.
Kumbe Amy kampa dawa ya usingizi nzito kinoma, yani ukinywa unakuwa kama umeparalyze hivi, hajitambui, hajielewi chochote. Alichukua mkanda Amy alimchapa kinoma mmewe. Unafikiri kunichiti mimi ni vizuri? Unafikiri sipati maumivu siumii? Mjinga wewe, mikanda mikanda mikanda. Haya, amka sasa, amka uonyeshe ushababi wako, wanaume wako. Mikanda tandika, chapa chapa kweli kweli mgongo. Baada hapo akaondoka, kisha akarudi akasema, amka amka mume wangu, amka amka. Mchizi kimya, hawezi kuamka, hawezi kunyanyua jicho, hawezi kunyanyua mdomo. Kesho ni asubuhi sasa saa 4. Anajaribu kumwamsha lakini mchizi bado haamki. Akamwacha, akaondoka zake. Na huyu ni mzungu ambaye ilibidi waje kukutana na Felix ili waweze kumaliza hilo dili. Kamkalisha muda mrefu mpaka mzungu kamechoka, ikabidi aondoke tu. Kaona kama kadharaulika kinoma noma. Ni saa 9 alasiri. Mchizi ndo anaamka. Haamini anachokiona baada ya kuitazama saa kwenye simu. Amechelewa ofisini. I say, na mgongo wake unamuuma kinoma noma. Ikabidi aende kumtafuta mke wake Amy. We, si nilikwambia uniamshe mapema na mgongo unamuuma. Baby, mimi nilifikiri umeahirisha hicho kikao. Kila nikikuamsha unasema nikuache, nikuache, nikakuacha. Nani kasema uniache? Mimi basi sikukwambia uniache, afu mgongo unauma. Unajua nilikuwa naota kama unanichapa na ghafla naona mgongo unaniuma. Wewe, hebu kemea hilo pepo. Unaota mimi nakuchapa? Na ujasiri gani wa kukuchapa na umenikosea nini mume wangu? Kemea hilo pepo, kemea hilo pepo, kemea. Binti mnafiki huyu. Ila ananifurahisha anachokifanya. Leo Amy yupo na Patricia, akamwambia kuna mtu anagonga getini, naomba msaidie kwenda kumtazama huyo mtu. Baada ya hapo kumbe alitafuta nafasi ya kuchukua simu ya mtoto wa kike Patricia. Yaani hao wote ni kama mnatabilika eh? Umemsave mume wangu Auntie Mary na yeye kakusave Uncle Patrick. Sasa ngoja tuone mtaishia wapi. Alichokifanya hapa Amy ni kitu kidogo lakini kibaya sana. Alimtext mume wa mama mdogo wake Patricia, akasema nakupenda na nakuhitaji tena kwa sababu kile ulichonipa mara ya mwisho nimenogewa nacho. Mama mdogo wake Patricia alivyoona hii message kwenye simu ya mume wake, kiukweli alipata ghadhabu. Yaani mtoto wa dada yake anamuibia mwanamume. Alimfuata huko huko Patricia ambako yupo. Kichapo, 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 ni vurugu na ugomvi kweli kweli. I say, mitego ya Amy inaenda vile vile kama ambavyo anapanga. Huku kazini yule mzungu karudi analalama sana kwamba alituma message kwa Felix na Felix alizifungua maana alimblutik na hakuzijibu. Sasa mzungu aliacha kudili na makampuni mengine na akamwamini Felix, lakini mwishowe Felix kamwangusha. Na sio hivyo tu, Amy alibadili jina la namba ya yule mzungu akaweka jina la Uncle Patrick ambalo Felix alikuwa anajua ana chat na Patricia. Kumbe chat na Patricia, ana chat na mzungu, akamtumia message za mahaba ambazo mzungu aliona ni kumvunjia heshima vibaya mno. Vibaya vibaya. Sasa moja kwa moja Felix alijua huu mchezo aliocheza ni mke wake. Kwa nini mwanamke ni shetani? Mbona roho mbaya hivi? Unajua mimi umeniingiza hasara kiasi gani na aibu kiasi gani? Hasara na aibu kiasi gani? Mimi nimekupa wewe. Unajua ni hasara ipi ambayo mimi umenipa tangu niko ndani ya hii ndoa? Nakuuliza, ni amani ipi ambayo ulishawahi kunipa katika hii ndoa zaidi ya maumivu ya kila siku? Eti wewe zaidi ya kulala na kila mwanamke, rafiki au mfanyakazi mwenzangu. Eh? Kwani nimekuua? Kwani nimekuua? Eti hasara. Jamani tulieni, mama kaa kimya, usijifanye hujui chochote. Najua unajua kabisa kwamba mwanao alikuwa anatembea na msaidizi wangu Patricia. Tulia hivyo hivyo, nimechoka. Felix anajaribu kumuelezea mama yake labda mama yake atamsaidia ili swala liishe, lakini mama anamkataa, anasema nilishakuonya kwamba unacheza na moto na huku unakokwenda ni kubaya zaidi. Amy anapakia nguo, anataka tu kuondoka humu ndani, maana amechoka mateso na dharau ambazo anaonyeshwa na mume wake. Mchizi anakuja hapa anaongeza shombo baada ya kuomba msamaha. Anasema unasusa, kwani wewe ndo wa kwanza kuchitiwa? Kuchiti kwa mwanaume ni swala la kawaida tu. Kwani umekufa baada ya mimi kukuchiti? Nimeshasema samahani, najua utasahau, utatulia na mambo mengine yataendelea. Kuchiti, kuchiti, kuchiti. Kwa hiyo unataka kitu gani? Alafu humu ndani iko hivi, wewe ukifanya mambo yako mimi nakausha, na mimi nikifanya mambo yangu nakausha vile vile. Haya maneno yalimchoma sana Amy, yalimchoma sana roho, na hapa akajithibitishia kabisa kwamba ndoa hii imeshakufa. Alivua pete na sasa kisasi modi tumeitani on. Basi kutokana na zile hasira, kitu pekee ambacho aliona anaweza katuliza zile hasira ni kukimbia tu barabarani, kwa sababu kiukweli mtoto wa kike hatumii kilevi chochote kile.
Lakini akiwa barabarani kuna gari moja kali nyeupe nzuri sana ikasimama. Kuna mchizi ni handsome kinoma, alafu ni mtulivu kinoma. Huyu mchizi anaitwa Efosa. Alimsimamisha mtoto wa kike na katia maneno yake pale swaga nyingi sana. Mtoto wa kike kwa kuwa na mawazo na anatafuta mchizi wa kuweza kumliwaza, akakubali kuingia kwenye gari. Alimtajia jina lake, anaitwa Amy. Na mchizi akamwambia sitokubali kuondoka hapa bila kubaki na namba yako. Basi ukawa ndo mwanzo wa mahusiano na ukaribu wa hawa wawili. Simu zilipigwa mchana, simu zilipigwa usiku, simu zilipigwa alfajiri, simu zilipigwa muda wowote mpaka asubuhi. Yaani hata wakiwa kazini simu zilipigwa. Hata tabasamu likaongezeka katika sura na muonekano wa mtoto wa kike Amy. Leo Felix anasema anatoka. Aliwaza mtoto wa kike mkewe ataendelea kulalamika kama siku zote, lakini mtoto wa kike akamwambia sawa, nenda. Nitachelewa lakini. Oh, okay, sawa. Yeye anacheka tu na simu, ndo kwanza anachukua simu anapanda nayo juu huku anacheka kinoma. Felix aliumia, lakini akahisi kwamba Amy atakuwa anaigiza tu. Hana mwanaume yoyote huyu, hawezi pata mwanaume yoyote, atakuwa anaigiza tu. Lakini leo inauma. Vipi kama ni kweli? Japo hakutilia maanani sana, lakini ilikuwa ni red flag. Eh bwana, kumbe mchizi Efosa ni rafiki wa zamani wa Felix ambaye amesoma wote na alikuwa Ulaya kikazi, ndo amerudi. Anasema ni miezi miwili tu tangu arudi. Anasema kuna mwanamke amemuona ni mzuri kinoma na sasa ameamua anataka kumuoa, yani huyu she is the one. Oh, hebu nionyeshe hiyo picha. Kaka, nimekuwa naye kwa wiki 3, ngoja nikuonyeshe picha. Ni bonge la mwanamke. Kumuonyesha picha, Hamadi ni Amy bwana. Ni mke wake. Kaka, huyu namuona hapa. Namuona kabisa huyu atakuwa ameolewa huyu. Kwani kuna tatizo? Mpaka unasema atakuwa ameolewa. Unamjua? Kaka, mwanamke inaonekana anatunzwa kabisa, atakuwa yuko ndani ya ndoa huyu. Mimi nakwambia eti. Wewe mbona unaongea mambo bana? Kama angekuwa ameshaolewa, mimi ningeshajua. Nimekuwa naye huyu kwa wiki 3. Ningeshajua kaka, huyu ameolewa. Sasa nisikilize. Fanya uchunguzi. Sawa, kwa heshima yako kaka, mimi nakubali. Nitafanya uchunguzi, lakini na uhakika hajaolewa. Lakini poa, mimi nitafanya uchunguzi. Efosa alikubali. Unaenda wapi? Oh, natoka na marafiki zangu. Lakini huna marafiki wewe. Niseme asante kwa tabia zako, maana kila rafiki yangu nilikuwa namfumania na wewe. Kwa hiyo kweli sina marafiki. Na kwa nini unavaa hivi? Kwa nini unavaa hivi sasa? Felix, hii ni jumpsuit tu ya kawaida. Na kama sasa ni jumpsuit ndio ionyeshe maungo yako? Inaonyeshe maungo yako? Na pete yako ndio iko wapi? Ah, ilikuwa tu inanibana, nikaona niivue. Kama inakubana ifunge hata kamba ivae shingoni kama cheni ili watu wajue kama umeolewa. Mbona unafoka foka? Kwani kuna tatizo nimefanya? Hakuna tatizo. Okay, asante. Amy akaondoka. Sasa humu ndani ni jeuri pandisha kiburi. Ndo ambacho kinaendelea. Sasa ni zamu ya Felix kuumia. Hapa moyo unamchoma kama kamwagiwa moto ama tindikali katika moyo wake. Amy kakutana na Efosa na muda huo huo Felix anampigia Efosa. Lakini Efosa anakata simu, apokee kabisa simu. Patamu hapa. Ah, hivi umenyoa nywele zako eh? Ndiyo, nilijua nakuja kukutana na mwanamke mzuri first class. Lazima nipendeze kidogo ili nikuvutie zaidi. Alifurahi Amy kaona mchizi anamjali na anaijali hisia zake. Felix alikuwa anapiga tena simu, anapiga sana ila mchizi anaikata. Si upokee hiyo simu. Ah, ni rafiki yangu tu, haina shida, nitaongea naye muda mwingine. Kwa muda huu nimekupa wewe tu. Huu ni usiku sana, mtoto wa kike ndo anarudi kutoka huko katika hayo matembezi yake alikosema ndo kuonana na marafiki zake. Kumbuke Felix anajua kabisa kwamba mchizi ndo ambaye alikuwa, na maanisha Efosa rafiki yake ndo ambaye alikuwa na mke wake. Na alikuwa anakunywa pombe sana. Okay, umelala naye? Nimelala na nani? Usinifanye mimi mjinga. Najua umeenda kwa mwanaume umelala naye. Hivi unajisikia unachoongea? Unanichiti? Maswali gani unaniuliza? Siwezi kukujibu maswali ya kipumbavu na ya kitoto namna hiyo. Mtoto wa kike akaondoka. Ukishaanza kuona mtoto wa kike ana act will, hasira hasira anavyokujibu, anajua jua sana. Jua mzee wangu unaibiwa. So ni wewe tu, kama una roho ngumu unakausha, kama huna roho ngumu sepa. Efosa, Efosa, Felix niambie. Umelala naye? Unasema umelala naye? Nijibu, umelala naye? Kaka, ninachofanya na yule mwanamke wangu hakikuhusu. Mwanamke wako? Ndiyo, yule ni mke wangu, mjinga wewe. Efosa alishtuka. Big Amy Emmanuel ni mke wangu. Huyo yule unaonyesha picha yule yule, ile picha yake. Wow. Umelala naye? Hapana, hapana kaka, hapana. Apia, na apia kaka, hapana. Achana naye. Sawa, sawa, nitaachana naye. Unasubiri nini sasa? Mpigie simu sasa hivi mwambie kama mmeachana naye. Nitafanya hivyo lakini kesho. Kwa nini subiri kesho? Kwa nini subiri kesho?
Kaka, nataka nimtazame usoni, nijue ni kwa nini ameamua kunidanganya na kucheza na hisia zangu. Sasa mimi nilijua hajaolewa. Nataka nijue ni kwa nini kanifanyia hivyo. Kwa nini kaniongopea namna hii? Sikujua kama kaolewa kaka. Sawa. Kesho nahitaji hilo jibu. Na jibu liwe moja tu, umeachana naye. Akaondoka mchizi. Wameonana leo. Hivi umeolewa? Maana leo ndo ile kesho. Swali zito sana ili kwa Emi. Ndio. Efosa alichoka sana. Kwa nini hukuniambia? Kwa kuwa hukuwahi kuniuliza, na pia kwa kuwa nina mpango wa kuomba talaka kwa yule mwanaume. Kwa nini unataka kuomba talaka? Kuna ubaya gani ambao huwa anakufanyia? Ama anakupiga? Hapana, ila nadhani mimi sio sahihi kwake. Kwa nini unasema hivyo? Analala na kila mwanamke ambaye yupo karibu yangu, ndugu zangu, marafiki zangu, hadi wafanyakazi wenzangu. Efosa alichoka. Nilikuwa nafikiri atakuja kubadilika hapo mwanzoni, na akasema eti kila mwanaume anachiti. Wow, wow. Hila sio kweli. Sio kila mwanaume anachiti. Na akaniambia kama mwanamke sitakiwi kulalamika kwamba eti mume wangu anachiti. Hapo ndipo nilipogundua kwamba hii ndoa imenishinda kwa sasa. Nilivua pete ya ndoa usiku ule ule. Baby, nisikie. Nisikie vizuri. Nitafurahi na nimefurahi kukujua zaidi na kukujua hapo kabla. Na sio kila mwanaume anachiti, na nitakuprove kwako kwamba hakuna siku nitakuja kukuchiti wala kutoa chozi katika mboni za macho yako. Sitoruhusu mwanaume mwingine anitreat kama uchafu tena kamwe. Nikwambie kitu, unataka kula kitu gani? Karibu tupate dina. Unanipikia? Ndiyo. Jamaa kampikia chakula. Kwa kifupi, mchizi amempa huduma ambayo mwanamke hajawahi kupewa. Hajawahi kupikiwa wala kutengewa hata maji wala kupewa hata maji mkononi. Karudi nyumbani saa 8 lakini akiwa na furaha sana usiku, namaanisha. Umelala naye? Mbona unaniuliza mara kwa mara hili swali la kijinga sana? Nijibu swali nililokuuliza, umelala na Efosa? Efosa, umemjuaje Efosa? Ni rafiki yangu. Oh, kwa hiyo chochote mnachokifanya mkimalize sasa hivi, maana bado wewe ni mke wangu wa ndoa. Chochote ninachokifanya ni kosa. Kisa nimeolewa. Kwani ulivyokuwa unanifanyia yoyote kulala na marafiki zangu ulikuwa hujanioa bado? Na ulikuwa unalala paka na ndugu zangu na wafanyakazi wenzangu? Ilikuwa mimi napita tu, afu mimi mwanaume nilikuwa nalala nao tu. Na hata mimi napita tunaenda nalala naye tu. Hii ni tofauti. Efosa ni rafiki yangu. Rafiki yako umelala na kila kitu kilichokuwa karibu yangu ambacho kinavaa sketi, eti unauliza maswali leo? Hili swali linabidi liishe. Hili swala linabidi liishe, linabidi liishe. Safi. Nadhani utakuwa umeamua kulimaliza sasa na kuna kumalizana na huyu mwanaume wako. Nimewapigia nyumbani, watakurudisha mahari yako yote uliwahi kutoa. Nina furaha hatukufunga ndoa ya mahakama. Hatuna haja ya taraka. Emi, hatujafikia huku. Kama kubadilika, nitabadilika baba. Najua utabadilika, lakini uende ukabadilike kwa mwanamke mwingine ambaye anafuata baada ya kuachana na mimi, ambaye atafuata baada yangu, ila siko tayari kubaki hapa na kuteseka kisa eti ndoa, ndoa, ndoa. Mimi na wewe imeisha Felix, kwa heri. Hii iliuma sana. Hii leo ni serious serious. Mchizi anamkosa mwanamke wa ndoto yake kisa tamaa yake ya kufungua zipu na kuifunga. Hataki kabisa kuifunga, anataka kuifungua muda wote ibaki open, utafikiri lango la jiji. Mjinga huyu. Mtoto wa kike kaondoka. Mchizi ni baada ya mwezi mmoja anakunywa pombe kachanganyikiwa, haamini macho yake. Mwanamke wake aliyempenda ndoto zake kaenda kwa rafiki yake kipenzi. Mama anamwambia nilikuonya na nilikuonya zaidi ya mara 10, zaidi ya mara 20 mpaka mara 50, lakini ulichokitaka ndicho ulichokipata, ulichokipanda ndicho ulichokivuna. Mtoto wa kike kaja kwa mwanaume wa ndoto yake, huku namaanisha Efosa. Baada ya miezi mingi kupita, wanatembea barabarani wana furaha, lakini kwa nyuma mwanaume mpumbavu asiyekuwa na akili anaona maumivu yanamchoma kweli kweli baada ya kushuhudia penzi la hao wawili na hana la kufanya sasa. Mimi naitwa Seda na hii movie inaitwa Deal or No Deal ya kwake Ruthkhadil. Nenda kwenye channel yake kama unataka kuiona full. 07 48 22 6222. Nilikuwepo wanangu. Chao.